Okay, welcome welcome mshikaji wangu. Yani karibu sana katika mchongo wetu wa infotainment. Yani yale mastori ya town bwana, sisi tunakuwa tunayachambua ile mbaya. Ni dakika 60 tu ambazo nahakikisha kwamba kila kitu kimekaa clean, yani kwamba mastori yote ambayo yanahusiana na wale wanitu wa town town bwana, mshikaji wangu wa infotainment unakuwa umezipata. Ila sio mbaya mshikaji wangu ukinitambua kwa jina la Alice Ali wenyewe mshua bwana ndo anavyoniita nowadays. Na huu mchongo ambao upo on air ni infotainment, na wewe ambavyo tunavyofanya bwana ndani ya IAA Media TZ ndo mchongo. Mimi niseme tu kwamba mwanangu, yani mkeka leo ambao nimeuandaa for today mshikaji wangu, yani haupoi au boy, na kubwa kubwa katika yote bwana, tunajua kwamba Ijumaa imefika, yani ile Ijumaa ambayo washikaji wengi wanaizungumziaga wenyewe wanasema kwamba ni beer day inaanzaga, ndo tuseme kwamba ndo imeingia, na vile vile kwamba ndo weekend inakuwa kama ndo imeanza fulani. Kwa sasa mastori ambayo nimekuandalia mshikaji wangu ni yale mastori ambayo ukianza na leo Ijumaa leo bwana hivi, yani kumalizika ule utamu wake ile vibe lake bwana, tuizungumzie Jumatatu au vipi bwana? Sasa bila kupoteza time washikaji zangu, kwamba twende break kidogo hivi, alafu tukibaki na again hivi na kufungulia mchongo mzima wa infotainment, au sio bwana? Mshua anasemaje? Chill hapo mwanetu. Bwana mshikaji wangu wa infotainment, wewe ambavyo nakwambia mshua ni kwamba yani kila msodoki bwana anakwambia kwamba sikufichi people mlipo nipo, ila mimi nilipo mwiko sio simple. Yani kuvamia kambi ya jeshi bila pisto, usiende kanisani umelewa kama disco. Mchongo mzima ni infotainment on air, na wewe ambavyo tunafanya kama tunapiga mastori ya town kama mshua nilivyokupanga. Na leo bwana design fulani kama siko mwenyewe, ndio maana naona kwamba ni vibe la kutosha, na jinsi gani katika 1 and 2 way ambavyo niko naye leo wewe katika huu mchongo mzima wa infotainment, mshikaji wangu unaambiwa hivi, yani ni kwamba yule mshikaji ambaye tunamuita MC, au ukianza tu Beni afu kamalizia MC, ukianza MC ukimalizia Beni itakuwa kiroho safi. Sisi tuko naye leo ndani ya mchongo mzima wa infotainment, zile dakika 60 tunaweza kuzicount pamoja, au sio bwana? Mzee Beni, mambo vipi mkali?
Woza kama kawa mzee wangu.
Kama dawa.
Shwari sana kama kawaida nyumbani, au sio?
Welcome again mzee, mambo ni mengi wewe ambapo bwana mwasalimie kidogo washikaji zetu wa infotainment bwana.
Yeah. The infotainment kama kawaida, all the way from IA Media TZ, Bain MC Charlotte together wote ambao tunazidi kushare upendo kupitia the infotainment ya IA Media TZ. 9 kamili mpaka 10 kamili za jioni ndo show ambayo wewe unaikubali inakuwa inaruka hivi, au sio? Nimerudi tena kama kawaida, na kikubwa ni kwamba burudani lazima idondoke kama ambavyo sisi tunaweza kufanya, au sio mshua?
Bwana ndio, huo ndo mchongo ambao always tunakuwa tunafanya, yani kwamba kwa kusogeza tu yale mastori ya town.
Yeah.
Mimi nikwambie tu mshikaji wangu wa infotainment, nasema kwamba zile dakika 60 bwana ndo kwanza tumeanza kutumia dakika moko au dakika mbiko, yani dakika mbili. Sasa wewe ambavyo ipo wewe bwana, weekend inaanza, yani kwamba tukitoka hapa tukichomoka hapa bwana, ni ile weekend ambalo washikaji wanakuwa wanalisubiriaga sana, yani kwamba Ijumaa bwana ni siku ambayo wana wanai appreciate sana.
Yeah. Ya bana, mwanzo kama mwisho, mwisho kama mwanzo, au sio?
Yeah.
Yeah, tunafunga ili tufungue weekend.
Kabisa ndio ipogo hivyo.
Kuenjoy enjoy hivi. Si unajua kiharakati fulani hivi, kama Malundo anasoma hivi lazima udondoke kwenye mbili tatu.
Yeah.
Viti virefu kuzunguka nini ndio itikadi.
Sasa ndio. Mambo akae clean.
Yeah.
Mchongo ambao upo in town bwana mshikaji wangu, wewe ambavyo mkeka ambao tuko nao for today bwana, ndani ya mchongo mzima wa infotainment bwana, kuna wana kibao ambao wamepia katika mitikasi yetu ya leo bwana.
Yeah. Yeah.
Unaambiwa katika 1 and 2 bwana, cha kwanza kabisa Harmonize tuko naye leo jioni ya leo, au sio bwana?
Harmonize. Tuko naye hapo. Au sio?
Toto Badi all the way from Badi Nation tuko naye hapa.
Yeah. Bad Nation Mario, shemeji wa taifa sasa hivi, si unajua?
Umeona bwana? Yeah man.
Yeah.
Lakini nje ya kibongo bongo bwana, pia tukichomoka pale katika washikaji zetu ambao wanakimbiza sana katika Afrobeat, Afropop na wazungumzia wa Nigeria.
Yeah.
Tuko na mshikaji wetu pale, au sio bwana, yule mwana ambaye alitoka katika record label fulani.
Mwamba wa Kiyoruba, au sio?
Yeah man. Umeona bwana. Alafu tukinyoosha zile mbawa tunasogea kwa mshikaji wetu T-Pain.
Yeah. Yeah. T-Pain.
Alafu tutamzungumzia leo. Kwa hiyo mastori ni shazi, yani kwamba hawa wote ambao yeah.
Mastori ni ya kutosha. Yeah.
Wewe ambao tunatambua kwamba hawa washikaji wote ambao tumewazungumzia for today, yeye ni washikaji ambao wana chemistry kubwa au wana ushawishi mkubwa katika industry ya muziki na wewe ambapo michongo yao wanaifanya. Sasa mimi ningependa kwamba tuanze kuwafunulia zile page za infotainment wewe ambapo tumeziandaa. Eh bwana, ndio kama MC Benny bwana amekubali, wewe nini ambacho unapinga? MC Benny bwana ameruhusu kwamba hizi page ambazo tumeziandaa for today bwana, yani tuzifungue kiroho safi au bwana, na mchongo namba moko bwana ndani ya infotainment bwana, mkeka ndo kama nilivyokupanga mshikaji wangu, na namba moko wewe ambavyo anaoshikilia bwana, unadonga kwa mshikaji wetu pale, yani unadonga pale Konde Gang Gang, unajua bwana.
Yeah.
Furaha.
Furaha.
Furaha ni ngoma ambayo ameachia mshikaji wetu, ni ngoma ambayo imesumbua sana worldwide, lakini pia ni ngoma ambayo inaendelea kusumbua sana kibongo bongo na nje ya kibongo bongo mzee.
Ikiwa na siku 7 tu ujue.
Wiki hiyo.
Wiki moja tu imetoka, lakini namba zake sio mchezo. Unajua?
Yeah.
Yeah.
Wewe ambapo inavyokuwa bwana, tunaona kwamba of course ni muda mchache kwamba mpaka mshikaji kwamba wamemaliza, yani kwamba haya maunyama ambayo tunaona katika namba zake katika hizi jukwaa za muziki, umeona bwana, social media, yani kwamba zile TikTok challenge zimekuwa shazi. Umenipata mzee wangu? Wewe Furaha, wewe ambavyo for the first time unaisikia ngoma ya Furaha, nini ambacho kilikuja katika mindset yako ukasema kwamba hii ngoma ambayo inasogea kabisa au kama ni miyeyusho tu?
Furaha, ngoma ya kwake Harmonize kutokea pale Konde Gangs. Ni moja kati ya ngoma ambayo kuna namna kama ameimba maisha yake halisi, unajua kama ambavyo unajua kwamba yupo kwenye relationship na mwanadada Abigail Chams. Na ukiangalia kwenye video yake Abigail Chams pia amehusika pale. Unajua? Ngoma nikiwa nazungumza sasa hivi ni kwamba iko namba 1 ya YouTube. Unajua, lakini pia inafanya vizuri, kwa mfano Apple Music pia inashika namba 1 kwa Tanzania, lakini pia Shazam pia kwa Tanzania inashika nafasi ya 3, lakini in short ni ngoma ambayo inafanya vizuri, na hii inategemeana pia na mistari au mashairi ambayo ameyaimba mle ndani.
Mchizi alivyojimwaga yeye mwenyewe.
Yes, ni mashairi fulani hivi ambayo yanavutia sana, unajua. Na hii imekuwa ikitokea kutokana na kile ambacho Harmonize anakuwa ana face kwa wakati huo. Nasema hivyo kwa kucompare na vile ambavyo alitoaga Single Again kama unakumbuka. Yes, alikuwa ame break up na Kajala, then akaimba nyimbo ambayo kwamba I'm single again.
Kabisa, yeah.
Unajua?
Na ngoma ambayo ilienda sana.
Ni ngoma ambayo yes iliondoka worldwide, kama umekuja kuona amekuja kufanya collab na Ruger, ni nyimbo ambayo imefanya poa sana. Kwa hiyo kwa mimi ni kwamba ni ngoma ambayo in short kwanza binafsi nimeielewa kutokana na kile ambacho nimekifanya. Unajua kwa upepo ulivyokuwepo hapa Bongo, zile ngoma ambazo zilikuwa zinatoka, kila msanii akitoa ngoma ni hit, ni hit, ni hit. Kuna namna kama wewe msanii utakuwa hujiamini, ni vigumu sana kuachia ngoma katikati ya lile wimbi la hit songs ambazo zilikuwa zinatoka, lakini mshikaji kadhihirisha ukubwa wake, kaamua zake kutoka, kaachia kibao wiki moja tu na viewers more than 1.5 millions na ikiwa nambari 1 YouTube.
Kubwa sana.
Unajua?
Noma sana, yeah.
Alafu mashairi yake pia yamekaa. Tumeona challenge nyingi sana ambazo zinafanyika TikTok.
Furaha yangu ni Yeah.
Yeah, furaha yangu ni unajua? Yes, kwa hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa sana. In short mimi nimeikubali.
Kabisa kabisa.
So challenge man tu, lakini kama ningekuwa hivyo tayari ningekuwa nishadondoka.
Ingekuwa kiroho safi.
Yeah.
Bwana, sasa kupitia IG ya Harmonize mwenyewe Konde Boy bwana, kuna vitu fulani ambavyo ameshare na sisi, yani kwamba ameshare na sisi ambao tunamfuatilia sana, tunamfuatilia ile poa. Na unaambiwa bwana, huo caption ambayo yani hiyo post ambayo mshikaji ameposti na hiyo caption ndo naisoma sasa hivi, afadhali kwamba nitakwambia ile post ambayo ameipost alizungumzia kitu gani. Hiyo post ambayo huyo mshikaji ameiposti bwana, anamzungumzia Harmonize Konde Boy bwana, amesindikiza na caption ambayo inasema "Sweet hit fest", au sio bwana, "One biggest song in the game 2025". Alafu akasema yani before even a week, yani kwamba ni wiki moja tu kama MC Benny bwana alipotupanga. Harmonize Konde Boy mshikaji wetu wa kuishia hapo. Akasema kwamba yani mwishowe akamalizia na neno ambalo linasomeka kwa jina alhamdulillah. Alhamdulillah bwana, hii ni neno la Kiarabu, wale Waarabu wenzangu bwana kidogo tutakuwa tunaelewana kwamba ni wewe ambavyo mshikaji wetu Harmonize bwana anamshukuru Mungu, yani kwamba alhamdulillah. Hiyo ndo tafsiri ya alhamdulillah. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo au ndo caption ambayo mshikaji wetu bwana Harmonize bwana ndo alikuwa ameshare na sisi kwa ile kitu ambacho amekiposti pale IG. Sasa unajua nini ambacho mshikaji amekiposti? Harmonize bwana kupitia Instagram yake ameshare picha ambazo zikionyesha ukubwa wa hii ngoma ambayo tunaizungumzia na MC Benny. Umenipata bwana? Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize ametuonyesha kupitia hiyo IG yake ambayo mshua nakwambia Harmonize bwana, ngoma yake ya Furaha inafanya poa sana katika jukwaa za muziki, au sio bwana? Tukimzungumzia Audiomack, Spotify na jukwaa nyingine. Sasa unaambiwa sasa pale Apple Music Furaha bwana ndo mchongo namba moko, lakini pia hakuishia tu pale Apple Music, lakini pia ukiingia pale mjini YouTube, ukiingia Boomplay, Audiomack, Furaha bwana ipo on air, yani hot ile mbaya. Kwa hiyo Furaha imekuwa furaha kweli katika upande wa Harmonize, na Nje ya kibongobongo sasa unaambiwa nje ya state ya mama, yani nje ya hii nchi ambayo ni 255. Unaambiwa sasa tukisogea kama pale nchi ya Rwanda au Burundi tuseme, hii ngoma ya Furaha inashika pia namba moko, yani imeshika namba moko kiroho safi. Lakini pia kule kwa wenzetu white people, nikizungumzia Australia, hawa washikaji bwana, ngoma la Furaha bwana wamelielewa ile mbaya, na mpaka sasa hivi pale Audiomack ya Australia bwana, list inaonyesha kwamba inashika namba 2, yani kwamba ukubwa tunauona. Kama MC Beni mshikaji alivyosema kwamba Harmonize bwana ni mwana ambaye anaenda na upepo au anazungumzia uhalisia wake. Tumeona single wewe ambavyo ilivyosogea worldwide, aliimba uhalisia wake. Kwa hiyo tunaona kwamba Harmonize for today bwana ni mwana ambaye ana furaha ile mbaya. Kwa hiyo tuamini pia single imesogea na hii furaha bwana itakuwa furaha kweli. Bwana MC Ben bwana, kitu ambacho chingine nimekiona mzee wangu katika ile ngoma ya Furaha, nimeona pia baba mkwe
Yeah. Okay. Baba mkwe.
wa Harmonize, yani namzungumzia mke wa baba wa Abby Chams.
Baba Adams, yes.
Yeah. Ni mshikaji au ni mzee wetu ambaye na yeye kuonyesha kwamba amefurahishwa na hii ngoma ya Furaha.
Yeah.
Unaambiwa kupitia IG ya baba mkwe wa Harmonize, mzee bwana alionekana kwamba akimposti mkewe, umeona bwana, lakini pia akiwa amesindikiza na ngoma ya mkwewe Harmonize Furaha.
Yeah. Yeah. Ngoma ya mkwe, yes.
Umeona bwana, na baba mkwe anasemaje?
Yeah. Yeah.
Anakwambia kwamba yeye bwana tofauti ya furaha na raha.
Na raha, yeah.
Anasema kwamba raha ni starehe ya muda mchache, lakini furaha bwana ni long time, au sio bwana?
Lakini furaha
Yani furaha ya kabisa kabisa.
starehe ya kudumu, si ndio? Yes, na ni moja kati ya mistari ambayo inapatikana kwenye ngoma ya my brother there, Harmonize.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchongo mkubwa eh? Kwa kwamba tuseme kwamba Harmonize ukweli kishakubalika 100 au zimekaaje? Tuiwekaje?
Sasa unajua mpaka mtu anafanya kukusupport ni kwa sababu anakubali kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
Unajua actually mtu akikubali kitu ambacho unakifanya maana yake ni kwamba yuko tayari na wewe kwenye vitu vingi sana. Actually kwamba unajua mahusiano yao Harmonize na Abigail Chams yako public this time. Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo kama wazazi wangekuwa wakubali au mahusiano, maana yake actually yes, mambo asingekuwa hivyo, asingeweza kusupport hicho kitu.
Mambo angekuwa yanishakaa.
So ni kwamba mshikaji ukweni ni yeye tu ndo azingue.
Yeah.
Yeah, ila familia mimi naona shout yeah.
Baba mkwe mwenyewe kacheza goma la furaha sasa nafikiri.
Yeah, afu kaelezea yani kwamba saa Harmonize ile ngoma in short ka dedicate furaha yake kwa Abby Chams.
Ni yeye.
Unajua mzee naye kaamua kuruka pia na hiyo hiyo ngoma ila ka dedicate kwa mke wake.
Sio mbaya.
Si unajua?
Hiyo imekaa, yani familia imejitosheleza.
Yeah. Kwa hiyo yani like father like mkwe.
Tukaje like mkwe.
Like father like mkwe.
Hiyo imekaa poa sana.
Yeah. Yeah.
Bwana noma sana. Mimi nafikiri kwamba ni time sasa kumwambia bwana Harmonize bwana, mshikaji wetu uzingue wewe. Sasa kama baba mkwe bwana ameplay ule mchongo mzima ambao unashika headlines za watu katika in town bwana. Kwa hiyo sasa Harmonize bwana ni wewe sasa uzingue mshikaji wetu, ila kwamba kila kitu kimekaa clean.
Yeah.
Sasa huo ni mchongo mzima ambao ulikuwa unamhusu mshikaji wetu Harmonize. Lakini tukiachana na Harmonize pia, unajua mziki wetu bwana tuseme kwamba unazidi kukua. Yaani mziki ambao unaendelea kusumbua sana.
Yeah. Yeah.
Tumeona kwamba Furaha ngoma ambayo ameachia Harmonize jinsi gani ambavyo inafanya poa, lakini pia tunaona pia tusogee kwa mshikaji wetu au tusogee pale Bad Nation.
Yes. Yeah. Kwa Marioo chini ya The Godson album, moja kati ya albamu ambayo for sure album nyingi sana zimetoka Tanzania, lakini album ambayo imekuwa na hit song nyingi sana Tanzania tangu zimeanzaga kutoka nyingi.
Umeona bwana kwa Marioo ya Chin the Godson. Yeah. Yeah.
Wameshatoa wasanii wakubwa sana album, ila Marioo ametoa kitu mzee wangu.
Toto Badi.
Yaani karibia kila ngoma ambayo utasikia yani huto next mzee wangu.
Yaani mimi ninavyoniambia hivyo hapa hivi mindset yangu inakuja chap chap ngoma ya Nairobi.
Yeah.
Ngoma ambayo amemshirikisha May.
Yani Nairobi fikiria unanichekesha.
Nachekesha, yeah.
Kingoma fulani hivi ambacho kwenye vibe la watu mzee wangu. Mimi nimesha ku experience hiyo kitu, niko zangu kwenye jukwaa DJ kaachia ngoma unanichekesha hapo. Nisikilizia audience inavyoitika. Ni paka unahisi kwamba mimi huyo kumbe ngoma ile.
Wauni.
Unanichekesha Wewe mzee wangu sio haba. Achana hiyo.
Wana wanachekeshwa sana.
Angalia Salio. Angalia hawa madogo ambao wamekuja kutoka na upepo wa Salio wale, Dogo Sergeant na nani wale.
Yeah.
Ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa sana. Angalia My Daughter. Ne, kaimba kuhusiana na mtoto wake pia.
Mtoto wake kipenzi.
Yes. Angalia hii Alhamdulillah. Unajua? Angalia Dar es Salaam.
Yeah, tuko soba.
Yes, tuko mzee wangu.
Soba mshikaji wetu pale Ali Sale.
Yaani achana na hiyo ngoma sasa, achana na hizo ngoma. Angalia wangu sasa alo kibao kile na Harmonize.
Harmonize mwenye mnyama.
Yes, angalia wangu.
Hapo sasa nakupata, yani hapo nakupata kiroho safi yani.
Yeah. Yeah. So angalia ni album. Ngoma zote hizo ambazo mimi nimezitaja ziko hit.
Yeah. Yeah.
Angalia ngoma alotoa na Aslay. Aslay yaani unajua kafanya collab mpaka na wasanii ambao unakuta hakuwa kwenye upepo wa game, lakini ngoma yake inaondoka.
Imesogea of course.
Angalia hiyo ngoma ya kwake na Aslay pia imefanya poa.
Yeah.
So mimi nikizungumzia kuhusiana na album ambao Marioo ameifanya. Ni moja kati ya album ambayo ngoma zake zimefanya poa sana. Tumeshaona kwenye chati nyingi sana. Karibia kila chati inatoa ndo album bora. Na ametoa album, unajua angetoa album ambayo iko peke yake peke yake, hakuna competition, tungesema bana siko mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Angalia upepo wa album zilizotoka pale. Kuna EP zilikuwa zimetoka pale. Angalia Zuchu alikuwa ameachia album.
Yeah.
Rayvanny alikuwa ameachia.
Ameachia album kabisa.
Angalia nanilia Ibra alikuwa ameachia EP juzi juzi tu hapo alikuwa ameachia Alikiba. Lakini angalia yeye anakuja na kinachombeba Marioo, to be honest, ni mashairi yake.
Yeah. Kabisa.
Mashairi yake ni yes, yeah.
Unyamwezi wake, balaa lake linajulikana.
Bala lake, yes, yani kwenye mistari mistari fulani hivi lazima tu utulie usikilize ngoma yani unajua?
Yeah, eh.
Yeah, iko hivyo yani.
Bwana, mimi nakuelewa sana MC Benny. Sasa mshikaji wangu wewe, ambavyo mimi nafikiri kwamba unamuelewa Benny nini ambacho anakizungumzia kwa The Godson, yani ngoma ambao au album ambayo linafanya poa sana all the way kwa mshikaji wetu Toto Badi Marioo. Sasa nikukumbushe tu mshikaji wangu kwamba hii album bwana ilitoka 2024 na ilikuwa tu mwezi wa 11 tarehe 29 ndo Toto Badi bwana Marioo ndo kama ametuachia mchongo mzima wa album ambayo ina ngoma kama 17 hivi of course. Sasa unaambiwa sasa hiyo album bwana pale katika jukwaa la Audiomack mpaka sasa hivi imepata wasikilizaji ambao wanafikia milioni 12 plus.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kubwa sana katika hii yote.
Kubwa sana, yeah.
Na kubwa katika yote unaambiwa sasa hii ndo album ambayo imesumbua zile album nyingine au imepindua zile album ambazo zilisogea mbele au zile ambazo zimeachiwa na artist wengine. Hapa nikizungumzia album ya Chui Vivan Boy ya The Big One, lakini pia tukizungumzia kama ulivyosema ya Zuchu au sio bana, Peace and Money, lakini pia mchongo mzima wa mwisho wa kutoka kwa mshikaji wetu Mr.
Yeah. Yeah. The big one. Yeah, Zuchu, yes, Peace and Money, yeah.
Burdan, Take Away the Pain.
Yeah.
Umeona bana, hizi ni album ambazo zimeshindanishwa pale katika jukwaa la Audiomack, lakini sasa huu mchongo mzima wa The Godson bwana, Toto Badi mtu ache kidogo.
Take away the pain. Eh bana, kwenye mistari unajua ukiangalia hii ngoma, angalia Why, angalia No One, angalia High ambayo ameitoa kwenye hiyo album. Mimi kuna kipindi mpaka natamanigi kwamba hivi kwa nini wasitoe ngoma na Mbosso mzee wangu?
Soon as possible, I'm sure nimesema
Yani kwa nini tusije kutokea kibao ambacho kiko very specific, humo ndani yuko Mbosso kati ya zake verse, afu yuko Marioo kati ya zake verse, afu tuone mtaani watu wanaitikaje, kwa sababu Mbosso akidondoka kwenye mistari unajua kinini ambacho kinafuata mtaani, unajua eh?
Yeah. Noma. Yeah.
Alafu nisikilizie Marioo naye akidondoka kwenye mistari unajua ni kitu gani ambacho kinafuata mtaani.
Noma.
Mimi waga nafikiria fikiria hivyo washikaji wakiachia, hebu niambie kwanza kwa unavyoona, yes, yani balaa lake litakuwaje hapo washikaji wakiachia kibao?
Itakuwa bwana kwa washikaji wawili bwana, ukimzungumzia mshikaji wetu Omari Ali Mwanga au sio bwana, mwanetu pale Toto Badi au sio Marioo, na mwanetu Kirungi bwana Mbosso Mushedede bwana Kibana.
Yeah. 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 Yeah, Kibwana. Uoga. Yeah.
Hii hot sasa. Yani itakuwa ya moto sana kwa sababu unyamwezi wa Toto Badi tunaujua wewe ambapo akitulia, ukitaka kokote, ukitaka mpiano, ukitaka the vibe, lakini pia ukitaka maneno matamu kwa mchumba, Toto Badi anatosha.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini Mwindi wa Kusini naye bwana, Mwindi wa Kusini bwana, yani yule mshikaji ambaye Hamna Diamond alisha kusema kwamba miongoni mwa watu ambao akifanya nao kazi, yani wakishirikiana katika ngoma fulani, anakuwa makini sana, Mushedede, Muhindi wa Kusini.
Hebu tuone hapa, tuone hapa. Mbosso. Yes, twende hapo mshua. Kwenye ngoma za mapenzi.
Yeah.
Hapa una Mbosso, una Marioo. Ondoka na nani?
Mbosso Marioo.
Yes. Ngoma za mapenzi. Yes, una Mbosso, una Marioo.
Yani Mbosso Marioo.
Tufanye challenge hapo. Tufanye challenge hapo. Kwenye hao wasanii, unajua kuna akina Lava Lava, kuna akina Jay Melody, kuna na Harmonize.
Yeah.
Twende kwenye wasanii ambao mistari yao imenyooka. Jay Melody.
Mbosso
Yes, twende kwenye ngoma za mapenzi. Tuachane na Harmonize, nani Marioo.
Yeah.
Mbosso na Jay Melody, ngoma za mapenzi.
Mbosso na Jay Melody.
Yes, Mbosso na Melody.
Hapo sasa Toto Badi nimemtoa.
Tumemtoa.
Mbosso na Jay Melody.
Nitakuja na Totobadi, nitakuja na Totobadi, yes.
Hapo mimi nitabaki kwa Mushedede bwana.
Au sio?
Mwindi wa Kusini.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Twende Mbosso na Marioo, ngoma za mapenzi.
Mbosso na Marioo.
Yes.
Ngoma za mapenzi.
Yes, mapenzi ile kukupenda.
Mimi bado nabaki kwa mshikaji wangu bwana. Yaani mpaka watu wanakubless ni Mwindi wa Kusini. Unajua kuna maunyama mengi ambayo umeshafanya. Yaani ushachafua sana. Kwa hiyo
Tumeshamuona pia Mbosso akiwa kwenye piano na zinafanya poa sana.
piano.
Angalia Kunguru, angalia Dr.
Sele.
Sele. Na mtu twende hapo. Tuna Mbosso, tuna Marioo. Kila mtu ameachia piano.
Kwenye piano.
Unatakiwa ukastream, unaanza na nani?
Kwenye hasa kwenye masuala mazima ya piano sasa nitarudi kwa mwanangu Bad Nation Toto Badi.
Toto Bad.
Yeah, nitarudi kwa Marioo. Marioo bwana katika masuala mazima ya kuchangamsha mchongo, yani ile mipiano namuelewa sana.
Yeah. Sasa tumalizie. Umeachwa.
Nimeachika mimi kimapenzi yani hapo.
Umeachika, yes. Kimapenzi.
Mara vidavyo ameniacha.
Sasa Wasanii wawili wakaachia ngoma.
Wawili.
Lava Lava, Jay Melody. Sisi unajua mbali nawe, au sio?
Once again. Yeah.
Ina maana ya Lava Lava. Yes, wewe unaenda kusikiza ngoma ya nani hapo? Jay Melody kaachia ngoma ya malalamiko na nanilia Lava Lava kaachia ngoma ya malalamiko.
Kwa hiyo
Wewe unaondoka na unaenda kusikia ngoma ya nani?
Hawa Wanyamwezi bwana, sasa hapo sasa MC Beni bwana, kama umenipata, kwa sababu kwamba hawa jamaa bwana wanafanya poa sana katika mziki wao.
Yes, yeah. Nataka tuone hapo.
Ila sasa wewe ambapo nitakachokifanya mshua kwamba hawa wote washaachia michongo yao in town.
Yeah. Yeah.
Mshua nitakachokifanya ni kwamba mimi nitasogea tu kwa mshikaji wangu Lava Lava. Umeona bwana?
Lava Lava.
Kwa sababu gani unajua?
Yeah.
Mimi naelewa tu kwamba mchongo wa J Once Again bwana nitausikia kitaa. Yaani ngoma yake tu tahiti nitaisikia tu. Ila Lava Lava kidogo, si unajua?
Kwa hiyo ukisikiliza Lava Lava pale unafeel kile ambacho kimetokea.
Kwa zote kwa Lava Lava nitaisikia mwenyewe binafsi. Yeah, ila kwamba nikitoka nje ya mtaa najua Once Again atakuwa ameshasambaa. Kwa hiyo kwamba nitaisikia tena nyimbo ya Once Again.
Tuko na story nyingi sana lakini tutoke kidogo pembeni.
Yeah.
Jay Melody ni moja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana, especially ladies, kwenye ngoma ambazo wanazitoa.
Yeah.
Lakini tukienda kwenye mashairi ya mapenzi tunasema Mbosso pamoja na Marioo ni moja kati ya watu ambao wanaongoza sana kwenye kuandika ngoma za mapenzi. Hem, niambie kwako wewe ni kitu gani ambacho unaona kinamfanya Jay Melody anavutiwa sana?
Yeah. Once Again anavutia.
Anavutia, yes, especially ladies ngoma zake. Unajua mshikaji ya ngoma zake ziko vile vile yani. Ziko vile vile sana ngoma za mapenzi, angalia turudiane, angalia nakupenda, sawa.
Yeah.
Hebu niambie ni kitu gani ambacho unakiona kwake kwamba kinawavutia sana watu?
Okay, yani mchongo ambao unaona kwa mshikaji wetu Once Again bwana, kitu ambacho nachokiona kwa Jay Melody ni kwamba unajua of course kwamba kila mtu ana mashabiki zake, yani kwamba kina Mbosso nani wana mashabiki zao, ila kwamba kitu ambacho naona kabisa hiki bwana mshikaji wetu Once Again bwana ndio mchongo mzima ambao ladies wanakuwa na data sana kwake, either or lifestyle kwake.
Yeah.
Yani kwamba mshikaji ukimzungumzia Once Again bwana ni mwana ambaye ana makuu, ana mambo mengi.
Yeah.
Yani mshikaji ambaye yani anataka kujua kwamba mimi nataka tu mjue kazi zangu, vitu vingine ambavyo viko behind bwana sihitaji kabisa.
Yeah.
Sidhani kama kuna watu ambao wanajua mahusiano ya Once Again zaidi ya watu wake wa karibu.
Sijai kuyasikiaga public, of course, yeah.
Umesikia sasa, unajua sasa. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa Once Again lakini hamna mtu ambaye anafahamu. Kwa unajua kwamba unajua bwana ladies bwana mara nyingi wanavutiwa na kile kitu ambacho hakionekani, yani hawakijui kuhusu wewe. Unajua, yani vile vitu ambavyo kila mtu sasa hivi anatamani kujua kwamba huyu mshikaji ana date na nani? Si unajua mambo kama hayo.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo nimetaka sikia. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mchongo mzima wa lifestyle wa Once Again ndio wewe ambavyo ladies wanavutiwa nayo.
Yeah. Lifestyle. Unajua mziki wa bongo of course unakuwa, na tunavyosema unakuwa ni kwamba unakuwa kwenye nyanja nyingi sana.
Lifestyle huyo. Yeah.
Unajua mapiano sio asili ya mziki Tanzania. Najua ni kutokea kule South Africa, lakini tunaona ngoma nyingi sana za wasanii kutoka Tanzania zinafanya vizuri worldwide. Ukiangalia Diamond Komasava na nini. Sasa Ibra ni moja kati ya wasanii pia ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki wa mapiano. Si ndio? Vipi kuhusiana na Ibra kile ambacho wanakifanya?
Yaani sasa hapo sasa kile ambacho nachokiona kwako mwanangu, tutazungumzia wasanii wote sasa, kwa sababu kwamba kila sehemu ambapo unapeleka inakuwa ni tofauti.
Yeah. Yeah.
Bwana mshikaji wangu wa infotainment bwana MC Ben anachotaka kwamba sasa tuwalilete wasanii wote, maana tumetoka kwa Harmonize tumesogea sogea.
Yeah.
Of course kwamba ni fun, ila kwamba tufanye kitu kimoja.
Yeah.
Labda siku moja tutengeneze siku ambayo afu tuwaeke wale wasanii ambao wako poa, alafu tumchambue tu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja baada ya wengine.
Yeah, ila for today bwana tuchambue ile michongo ambayo tumewaandalia washikaji zetu in town.
Yeah. Yeah.
Alafu kama tuitengeneze hiyo siku, alafu tuchambue msanii mmoja mmoja. Yeah, au huo mchongo umekaaje?
Yes. Actually tutaruka nao kwa sababu mimi nilikuwa naona tuko ndani ya time of course kwenye kile ambacho tunakifanya.
Yeah.
Lakini tuendelee kudondoka pia na story ambazo zilishakuwa prepared kwa ajili ya watu wetu wa The Info Time.
Yeah. Bwana ndio, huo ndo mchongo ambao mara zote in town bwana infotainment washikaji zetu wa IAA Media TZ bwana ndo always tunafanya.
Yeah.
Sasa huo mchongo mzima ulikuwa ni page namba moko, mastori amekuwa ni Shazi na Ben MC bwana.
Yeah. Yeah.
Tumechambua chambua katika moja na mbili kwamba wale wasanii ambao wanafanya poa kibongo bongo, lakini pia Harmonize na Toto Bad way ambapo wanasumbua katika majukwaa ya music. Sasa washikaji zangu, tunaenda break kidogo, alafu tukibaki na again hivi tunafungua yale mapeji mengine ambayo yapo katika mchongo mzima wa infotainment. Chill hapo mwanetu.
Mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with Tause bwana, ilivyo ndio ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa
Hey, kutana na Alizali kwenye Link with Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro, bila filter hujafichwa made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course, double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, link with shokali la pekee, subscribe hadi channel afu tupate on air. Zuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei, ilivyo ndo ilivyo, link with nisha declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with Tause bwana, ilivyo ndio ilivyo. E bwana, sawa, tumerudi tena mchongo mzima wa Infotainment on Air na IAA Media TZ ndo mchongo mshikaji wangu. Sasa wanangu, kitu ambacho kinafuata bwana ndani ya mchongo mzima wa Infotainment bwana na the driver mshua bwana Alice Ali bwana, na kupeleka moko kumoko mpaka katika mchongo mzima wa nje ya kibongo bongo, yani kwamba tunasogea katika nje ya jiji la mama, au sio bwana? Sasa wanangu, always mimi nawaambia yani ni kwamba huu mchongo ambao tunausogea sogea kwa mambele mambele, wana wanahitaji sana ma passport, yani kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa, madocument yote bwana inakuwa mbele mbele, ili kwamba ku make sure kwamba ule usumbufu usumbufu pale boda bwana inakuwa sio mchongo. Ben MC, tunaenda nje ya kibongo bongo mkali, unajua bwana.
Yeah. Kama kawaida, si unajua lazima turuke na wale ambao pia wanafagilia kule, si unajua?
Yeah.
Yeah, nje ya 255 tunadondoka na stori zote pia ambazo na zimemake headlines kule, si unajua?
Right.
Yeah, kwamba hata kule pia burudani ya sanaa pia ni ya kutosha sana. Yeah.
Sasa unajua sasa nini ambacho kina happen sasa huko nje ya kibongo bongo?
Yeah. Sasa ndo tunakusikiliza mzee baba.
Moja kwa moko bwana, tunadondoka mpaka pale South Africa.
Yeah.
Umeona bwana, pale South Africa pale Alafu kwamba tunadonga pale Johannesburg.
Nyumbani kwenye mziki wenyewe sasa. Yeah. Johannesburg.
Johannesburg. Sasa wewe ambapo tukidondoka Johannesburg bwana, na msichana au mtu ambaye tunamfuata pale bwana hivi anaitwa Taylor Laura, ndio mtu ambaye tunamfuata pale South Africa, Johannesburg.
Yeah. Tyler Laura. Mwanadada. Yule sasa hivi ni dada wa Afrika.
Ni dada wa Afrika.
Yule dada wa Afrika. Kwa alichokifanya yeye, kwa maunyama yake, mimi namuita dada wa Afrika.
Kwa maonyesho yake kweli. Dada wa Afrika kwa balaa ambayo amefanya.
Yeah. Kwa balaa ambalo amelifanya. Muda mchache tu alokuja, records, tuzo, mziki, dada wa Afrika.
Yeah. Dada wa Afrika.
Yeah, dada.
Bwana sawa. Sasa tukimzungumzia Taylor bwana, ni mwanamama ambaye amezaliwa hapo South Africa, Johannesburg kama nilivyokupanga, lakini kwamba 2002 bwana pale Januari ndo ilikuwa ndo siku ambayo au ndo mwezi na mwaka ambao huyu Taylor amezaliwa.
Yeah.
Sasa kubwa katika yote bwana, tarehe 30 ndo tarehe ambayo anasherekeaga birthday yake. Unaambiwa bwana, huyu ni mwanamama ambaye yupo katika industry ya muziki, of course, anafanya poa sana katika game za muziki. Huyu ni mwanamama ambaye anaimba, lakini pia katika masuala mazima ya uandishi bwana anaumiza ile mbaya. Sasa 2019 bwana, unaambiwa Taylor ndo mwaka ambao alianza rasmi masuala mazima ya mziki, na ngoma yake pendwa au ngoma yake ambayo ilimsogeza in town bwana inafahamika kwa jina la Getting Late. Hii ndo ngoma ambayo aliachia pale 2019 na ni ngoma ambayo ilifanya poa sana. Na huyu mwanadada bwana, unaambiwa sasa ni mwanadada ambaye hakuwa na mambo mengi, yani kwamba katika 1 and 2 bwana Alivyojiunga tu na masuala mazima ya mziki na kuanza kuumiza katika maelekezo kama ya hapa na aina ya ngoma ambazo yeye anafanya, huyu anaumiza sana katika masuala mazima ya mapiano, R&B, umenipata bana, na mziki wa pop mzee.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kubwa katika yote, 2021 akasainiwa pale Epic Record.
Yeah.
Umeona bwana, yani kwamba 2019 mpaka 2021 amepata mchongo mwingine, kasainiwa katika hiyo rekodi ambayo nimekupanga. Kwa hiyo kwamba ni mafanikio ya muda mchache ambayo ameyapata, ila kubwa katika yote bwana, 2023 ndo mwaka ambao ulikuwa kama ni mwaka wa bahati sana kwa mwanamama au kwa mrembo wetu Tyla. Unaambiwa bwana, 2023 ndo mwaka ambao ule mchongo mzima wa Make Me Sweat, Make Me Hotter, yani ile ngoma ambayo inasumbua sana of course in town. Umenipata bwana. Hii ngoma inafahamika kwa jina la Water, ila kwamba nikisema hizo Make Me Sweat bwana, ndo washikaji mnakuwa mnanielewa sana, kwa sababu ni kipande ambacho kimefanywa challenge ile mbaya.
Water.
Sasa hii ngoma yake bwana imemsogeza pazuri mwana mama yetu. Unaambia bwana, tunajua kwamba ni ngoma ambayo kwanza kabisa hii ni ndo ngoma ya kwanza ambayo imefikisha Billboard 100 ya Marekani.
Billboard 100. Yeah.
Umeona bwana, kutokea South Africa toka miaka 55 ipite, Tyla kafanya huu nyama.
Hatua hizo mzee wangu.
Hatua ya kwanza hiyo.
Yeah.
Kubwa katika yote, unaambiwa hii Water pia ndio ngoma ambayo imefanya poa sana na ikamfanya bwana Tyla bwana kuchukua ule mchongo mzima ambayo wengi wanaitamani. Yani nikizungumzia tuzo ya dunia, tuzo ambayo washikaji wengi wanaing'ang'ania.
Grand. Grand.
Umeona bwana, mchongo Grammy mzee.
Mchongo pale ambao Tanzania tunauota tu kwenye ndoto.
Kabisa kabisa.
Yaani sio kuchukua tu na hata kuwa nominated pia bado tunaota.
Inakuwa kamzozo. Yeah, Tyla akawa amechukua Water hiyo.
Na yeah. Water.
Lakini kubwa katika yote, unaambiwa kwamba akawa ameingia katika rekodi ya wasanii kutoka, yani msanii mdogo kutoka Afrika kuchukua hii tuzo.
Yeah.
Hakuna msanii mwingine mwenye umri wake kuchukua tuzo ya Grammy. Tyla ameweza. Umenipata bwana?
Kwanza tuseme happy birthday to you Sisi, au sio?
Yeah.
Mwanadada ambaye in short kwa mziki wa Afrika anafanya vizuri sana. Ni kama icon kwa sasa hivi. Kupitia muda mchache tu ambao unajua kawakuta watu wengi sana kwenye game. Kawakuta wakina Imerade, kamkuta hadi Ayra Starr, unajua.
Kabisa, yeah.
Yes, kawakuta watu wengi wameshaanza mziki wengi South Africa, Tanzania, wapi. Unajua mimi kwangu mimi, sawa. Katika nchi ambazo ukisha trend tu tayari mziki wako Afrika umetoboa. Nchi ya kwanza mimi ni Nigeria, ya pili ni South Africa, ya tatu Tanzania, ya nne Ghana. Katika hizo nchi ukitrend na watu wakikujua, Afrika nzima umeiteka mzee wangu, unajua?
Yeah. Umesogea. Sasa Tyla bwana anatokea South Africa na wewe ambavyo ametrendi basi ndo Grammy amechukua.
Yeah. Yeah.
Sasa mchongo mzima ambayo umemsogeza ndani ya infotainment bwana, Tyla bwana amezidi kuumiza. Yani ameendelea kutusumbua sana na ngoma yake ya Water. Unaambiwa pale katika jukwaa la Spotify Tyla amefanya maunyama yake mengine. Na ni unyama gani ambao mshua anaozungumzia? Unaambiwa bwana amefikisha stream bilioni 1 pale Spotify bwana.
Bilioni 1.
Tyla kama Tyla.
Yeah.
Kitu kikubwa sana kwake yeye. Nikaona kwamba hii bwana siwezi kuiacha. Yani lazima niwasogezee watu zangu wa infotainment wajue nini ambacho Tyla anafanya bwana in town.
Ni lazima tuambie wana wajue. Yeah.
Na tukizungumzia Tyla bwana ni miongoni mwa watu ambao wana tuzo kubwa kubwa, yani kama nilivyosema kama ni Grammy ameshachukua, lakini pia MTV ameshapita nazo, na BET bwana ni tuzo ambayo ametisha nayo ile mbaya.
Yeah.
Sasa huyo ni Tyla ndani ya infotainment ya IAA Media TZ bwana. Mshua nimekusogezea kiroho safi bwana.
Unajua pia kwa muda mchache tu ni miaka 5 nadhani ambao Tyla amekaa kwenye game, lakini usichokijua Tyla ndo mwanadada ambaye anaongoza kwa viewers YouTube.
Yeah.
Yes, akiwa na almost billion. Of course kwenye ile list ya wasanii ambao wanaongoza kwa kuwa na viewers wengi YouTube ndo anashika namba 1.
Yeah.
Unajua?
Yes.
Kwa hiyo yani just imagine 5 years only ana hizo numbers more than like 5 million. Yeah, angalia ni bado ni kabinti kadogo, bado time inakuja kwake, mziki ndo kwanza umewaka.
Kadogo.
Yaani kama tunasema kama ni moto basi ndo tumeuwasha kwake yeye.
Yeah. Kabisa.
So ni mwanadada ambaye of course sasa mimi natarajia mambo makubwa mengi sana. Yes, yani kwenye ile competition ya mziki globally sasa mimi naamini tutamuona sana sana.
Tyla.
Yeah.
Ni
Na kikubwa ni kwamba wadada wa Bongo bana tuigeige pale, unajua?
pale hivi
Yeah, yani ni mwanadada ambaye maisha ya skendo skendo mara sijui hizi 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 au wewe unazisikia mshua.
Sijai kusikia kwa Tyla bwana.
Yeah, sasa lakini tukija bongo bongo mzee wangu, yeah, leo sijui hivi, ya leo hivi mwanadada hivi, oh mara sijui meneja kamtaka, mara sijui nini.
Sijawahi.
Yani tuwaige. Unajua actually kitu kizuri kinaigwa mzee wangu. Si ndio?
Yeah.
Yeah, haijalishi ya udogo alionao kwenye miaka ya mziki, lakini mafanikio aliyoyapata ni mkubwa kuliko hata msanii yoyote Tanzania.
Yeah.
Unajua, yani yoyote acha wa kiume wa kike, ila msanii yoyote Tanzania, Tyla ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri kwa muda mchache tu, kwa miaka 5 ambao amekaa kwenye game. Kwa hiyo sisi tunataka au sisi tunapambana kwa niaba ya muziki wa Bongo Flava na ufanye vizuri global, si ndio? Kwa hiyo kizuri ambacho kinafaa kuigwa, just kiigwe tu ili na sisi angalau tupande viwango vyetu, si ndio?
Sawa.
Yeah.
Hiyo imekaa sana bwana. Bwana, mimi nafikiri kwamba Ben amemaliza kila kitu kwamba wewe ambavyo tumemzungumzia Tyla. Sasa Tyla ndo maunyama ambayo anafanya in town. Na nilikusanua mshikaji wangu kwamba tulimzungumzia back in the day, tulimzungumzia Tyla, nikasema kwamba Tyla bwana, miongoni mwa vitu ambavyo ameshawahi kupitia katika mfumo, katika maisha yake ya kawaida, unyanyasaji wa kijinsia. Back in the day kipindi alikuwa anasoma bwana, alikuwa ameenda kwenye shule ambayo wazungu ni wengi. Kwa hiyo naambiwa na Tyla alikuwa uncomfortable na ile ngozi yake nyeusi, yani kwamba rangi yake bwana, wakawa wanamdhihaki nayo na kumwambia kwamba mbona wewe ni mweusi sana. Umenipata bwana? Of course kama mshikaji wangu wa infotainment wewe ambavyo unanifuatilia bwana, utakuwa unaelewa nini ambacho mshua anamaanisha. Sasa IAA Media TZ mshikaji wangu bwana, ndio yeye ambavyo infotainment inaporuka pale mjini YouTube, Instagram bwana, ukiandika tu IAA Media TZ inakuwa kiroho safi. Mimi namsogezea mchongo mzima Beni bwana, atufungulie ule mchongo ambao unafuata. Yaani ili limkeka la infotainment bwana, Beni anatupa page ambayo linalofuata. Chill hapo mwanetu, mzee Beni.
Oya.
Huo mchongo umekaaje sasa hapo mwanetu?
Kama kawaida bana, si unajua tuliwaambia kwamba tunadondoka pia na story ambazo ziko nje ya 255, nikiwa na maana nje ya Tanzania, au sio?
Yeah.
And this time ni kwamba tunaruka kutokea Bongo mpaka pale Nigeria, na hapa naenda kudondoka na msanii ambaye amekuwa akizungumzwa sana, so Africa tu, lakini pia global, nikiwa namaanisha Asake, si ndio?
Yeah.
Yes, juzi juzi kama ambavyo tunajua kwamba Asake alitangaza kuachana lebo yake ile ambayo ni lebo ya blaza yake bana Olamide, au sio bana?
Yeah.
Yes, aliachana lebo ya YBNL, alitangaza kuachana nayo, lakini this time around ni kwamba pia amefanikiwa kujiunga na lebo nyingine ambayo ni ya The Empire Records label, au sio bwana?
Yeah.
Yes, na mimi nataka tupitie kidogo kuhusiana na kile ambacho Asake amekipata kupitia ile lebo yake ya YBNL, au sio bana? Yes, tuambie bana kwamba
Kabisa. Tuwe tusanue, yani tupe hizo pigo ambazo Asake anatufanyia.
yes bana, kwamba bana kule labda mshikaji alikutana na vitu gani, umeona? Yes, na mambo anakuwa amekaa kiunyamwezi sana. Sasa mimi nataka niwaambie watu kuhusiana na hii lebo ya YBNL. Ni lebo ambayo ilianzishwa mwaka 2012 bana na mshikaji Olamide, au sio bana?
Yeah.
Na ni lebo ambayo ina wasanii wengi, ina wasanii ambao ni lebo ambayo imetoa wasanii wengi kidogo.
Yeah.
Umeona, tumeona wakina moja kati ya wasanii ambao wametolewa kwenye ile lebo ni pamoja na Asake pia ambaye ametolewa kwenye ile lebo, lakini pia Olamide pia ni miongoni mwa wasanii ambao wametokea kwenye hiyo lebo pia, licha ya kwamba yeye mwenyewe ni mwanzilishi.
Yeah, yeah.
Mwaka 2018, ndio?
Yeah.
Yes, mwaka 2018 ndio mwaka ambao Olamide ni kama alimchukua Asake, yes, kwenye hiyo lebo, na alikuwa ni kama anamuongoza kwenye kila kitu, kuanzia kwenye uandishi wa ile albamu yake ya Mr.
Mshikaji wetu. Yeah.
Money mwanzoni, mpaka kwenda kufanya mambo makubwa widely. Tunaona kupitia ile lebo ya YBNL, Asake amewahi kufanya moja kati ya show kubwa sana pale Tour Zero Tour Arena.
Yeah.
Umeona, na akawa ni miongoni mwa wasanii ambao walijaza sana. Nadhani umeshawahi kufuatilia ile show ambayo aliifanya.
Wewe ambavyo alivyoumiza pale kati eh?
Yes, lakini kupitia ile lebo pia Asake amewahi kufanya mambo makubwa pia, kwenye ukiangalia ngoma ambayo aliitoa ya Yoga, yes, imefanya poa sana, lakini pia angalia ngoma ambayo ameitoa ya ile 2:30 PM, angalia ambayo imefanya, lakini pia ile remix ambayo alifanya na Burna Boy Sungba, yes, ambavyo imefanya.
Yeah. Yeah. Yeah, super.
Mimi nataka tuzungumze hapa kuhusiana na kile ambacho kime happen, kwamba licha ya kwamba msanii amefanya vizuri sana kwenye lebo, yani lebo imemtoa stage moja kwenda stage nyingine, lakini bado still ana move. Hizi story waga tunazisikia sana Bongo, lakini mpaka Nigeria pia tumewaona pia ya hizi story pia zimekuwa ziki happen. Sisi nataka tuzungumzie kwamba hii inakuwa imekaaje mshua,
Kwamba
kwamba inakuwaje pia msanii unakuta amepata mafanikio makubwa sana kwenye lebo, lakini still bado ana move. Kwa sababu nikiangalia kwenye Insta story, kwenye Insta page yake ya Asake ame unfollow wote ambao alikuwa anafanya kazi nao kwenye ile lebo, and this time ni kwamba amemfollow mtu mmoja tu, Umeona? Na ameshatoa ile description ambayo inamuonyesha kwamba ni msanii wa ile lebo baada ya kumove out.
Yeah.
Sasa mimi nataka tuzungumze kwamba yani inakuwaje watu wamekusaidia, umetoka and then unapokuja kumove una move kama maadui yani, unajua una unfollow, yani kama sio familia pia.
Yeah.
Hii inakuwa imekaaje mzee wangu? Yani za ndani ndani inakuwaje?
Unajua hii mitikasi mchongo ambao mimi nauelewa kuhusu mchongo mzima wa hizi local label, wewe ambao wanakuwa signed na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwanza pale hizi ni issue za kimikataba, ni issue za kimikakati, ni issue za kimikataba, issue za kusainiana. Unajua bwana, kwa sasa inamaanisha kwamba mpaka msanii anatoka kuna vitu viwili. Either or atoke katika good way au atoke katika yale mazingira ya kimiyeyusho.
Yeah.
Umenipata bwana? Kwa hiyo kutoka kupo, yani katika record label uwezo kukaa katika record label milele, yani kutoka kupogo tu. Kwa hiyo kwamba chagua wewe utoke katika positive way au utoke katika mazingira ya kimiyeyusho.
Yeah.
Huu mchongo tunaona hata katika worldwide kwamba wewe ambapo washikaji wanafanya katika, yani nikizungumzia wasanii wa mambele, yani hata Marekani hii mitikasi tunaona kwamba kuna wasanii ambao walikuwa kwenye lebo fulani kwa muda, afu baada ya hapo wakawa wametembea. Umeona bwana? Kwa hiyo kwamba kikubwa angalia nini ambacho jinsi gani ambapo unatoka.
Yeah.
Tumeona hata kibongo bongo hapa, wewe ambavyo ametoka Mushedede Mbosso Kirungi na wewe ambavyo ametoka Tembo bwana, vitu vile tofauti, ila kwamba kutoka kwenye record label kupogo tu, lazima utoke basi tuwape nafasi wengine.
Harmonize, yes.
Lakini pia ukiwa kama msanii bwana, unahitaji kukua, unahitaji kukua, unahitaji kujitegemea.
Yeah.
Kama unavyojiona kwamba wewe upo kwa wazazi, alafu mwisho wa siku kwamba utahitaji tu utoke.
Utoke ukajitegemee.
Kwa hiyo ni mitikasi kama hii hapo hiyo.
Yeah, sasa unajua kutoka, yes, kama ambavyo umesema kwamba kawaida, lakini ile tunatoka mpaka tuna unfollow wale waliotukuza hii.
Sasa huko ndo kule kutoka katika bad way, kutoka katika miyeyusho miyeyusho.
Yeah.
Umeona bwana, ndo maana nikazungumzia katika way mbili. Kwa hiyo kwa Asake bwana ndo mitikasi kama hiyo.
Yeah. Bwana, hiyo ndo story kuhusiana na hicho ambacho amekifanya Asake. Sasa hivi ni kwamba yupo kwenye record label nyingine ya The Empire, au sio?
Yeah. Yeah.
Yes, record label ndo ambayo sasa hivi yuko huko, na ile label ya YBNL ya Olamide ni kwamba ameachana nayo mzee wangu.
Huyo mshikaji
Hiyo ndo story yani. Kwa nataka pia wanangu wa The Infotainment watambue kwamba bwana mwanetu yule pale mshikaji fulani hivi ambaye vigoma vyake bana kuna namna pia yani uelewi kama kipiano hivi, kama ni kiafrobeat hivi, yani jamani kama yuko katikati katikati.
hayupo tena. Anaumiza. Afrobeat fulani hivi mshikaji aleweki.
Angalia ile ngoma ya mapiano, moja kati ya ngoma ambayo imempa vitu vingi sana. Unajua?
Yeah.
Yes, kwa iko hivyo mzee wangu.
Asake. Bwana sio mbaya.
Asake, au sio?
Mimi nafikiri kwamba hata kawa akiwa ametoka katika bad way bwana, kutoka ni kutoka. IAA Media TZ bwana, mshua anasema kwamba ndo mchongo, au sio bwana?
Au sio?
Na kitu ambacho kipo on air mshikaji wangu ni infotainment, na wewe ambapo tunafanya kwamba kukusogezea tu mastori yote ambayo wana wanakichafua kwa in town. Sasa tumetoka kugusagusa mastori hivi na Benny bwana, mshikaji wetu amesogea kwamba akatusogeza pale Nigeria, na wewe ambapo tunaelekea sasa hivi sasa katika lile state ambalo wana wanasema kwamba ndo dunia ambapo ipo, yani kwamba ile state ambayo maneno yake tu ni matatu, ni USA.
Yeah. Yeah.
Sasa tukidondoka pale bwana, tunaondoka kwa mshikaji wetu ambaye anafahamika jina la Fahim Rashid.
USA.
Umenipata bwana?
Yeah.
Kama hujanipata vizuri, huyu mshikaji bwana anaitwa T-Pain, yani ndio jina ambalo wana wanamjua sana in town.
T-Pain. Yeah.
Unajua bwana, sasa kitu ambacho kipo bwana ni mwana ambaye Septemba tarehe 30 ndo tarehe ambayo anasherekeaga birthday yake.
Tarehe 30 Septemba, yeah.
Tarehe ya Septemba. Ila kubwa katika yote bwana, 1984 ndo mwaka ambao mshikaji wetu T-Pain bwana was born pale Florida huko huko Marekani.
Yeah. Yeah.
Umenipata bwana? Kwa hiyo katika huu mwaka na hii tarehe ambayo nimekusanua bwana, ndo mnyama T-Pain bwana alikuwa anaingia hapa in town.
Yeah. Alidondoka.
Huyu mshikaji bwana tunamfahamu katika sanaa ya muziki. Yaani ni mwana ambaye anakichafua sana pale Marekani katika industry yake ya muziki. Lakini pia sasa miongoni mwa vitu ambavyo anavifanya huyu mshikaji ni singer kama nilivyokupanga, lakini pia ni mwana ambaye anaandika ngoma.
Yeah.
Yaani ngoma zake nyingi ambazo tunazisikia ni songwriter huyu mshikaji T-Pain.
Yeah. Songwriter, okay. Sawa.
Umeona bwana, na kubwa katika yote bwana, huyu mshikaji pia bwana ana rap. Umeona bwana, T-Pain pia ni rapper, lakini katika makwenzi jengine ambalo anamsanua mshikaji wangu wa entertainment bwana, T-Pain pia bwana ni mshikaji ambaye yuko poa sana katika masuala mazima ya production.
Yeah, ni rapper pia.
Yaani kwamba record production bwana anaumiza ile mbaya. Umenipata bwana? Na muziki ambayo mshikaji wetu anaimba bwana ni R&B. Of course tunatambua maonyamo yake ya T-Pain katika masuala mazima ya R&B, lakini pia hip hop kama nilivyokusanua kwamba ni rapper.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe ambavyo anakichafua sana katika ngoma zake bwana, mimi nafikiri kwamba wana watakuwa wanatuelewa ile mbaya.
Yeah. Yeah, of course.
Umeona bwana? Sasa huyu mshikaji bwana, kazi zake za mziki alianza tu 99 mwaka.
Yeah.
Miaka 99 pale hivi ndo alianza.
Kitambo kidogo yani.
1999. Gen Z generation mtupishe kidogo.
Msogee sogee.
Sasa katika nyingine sasa unaambiwa 2000 na tuseme miaka 2000 ndio ambapo mshikaji akawa anasogea sana in town pale.
Yeah.
Umeona bwana, alikuwa anasogea sana, ni kwamba ndo wana tulikuwa tunamzingatia sana.
Yeah. Yeah.
Na kama nilivyokusema kwamba huyu mshikaji alikuwa anafanya production. Sasa na miongoni mwa kazi ambazo za production ambazo alifanya mwenyewe ile Nappy Heads.
Nappy Heads.
Yeah, ni kitu ambacho alikifanya yeye mwenyewe.
Alikifanya.
Yeah, of course. Sasa huyu mchizi bwana, tuseme kwamba mwaka 2005 ndo ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa ni wa blessing kwake, kwa sababu kwamba alifanikiwa kuingia katika zile chati za Billboard Hot 100. Umeona bwana, Billboard Hot 100 mshikaji aliingia na kigoma chake ambacho kilichomuingiza pale kati bwana kinaitwa I'm Sprung.
Yes. Yeah. I'm sprung.
Umeona bwana, ndo ngoma ambayo ilimfanya mshikaji aingie katika zile chati za Billboard. Ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Ndio maana nikasema kwamba ni mwana ambaye au ni mwaka ambao ulikuwa poa sana kwa mshikaji wetu T-Pain. Sasa huyu mchizi mpaka sasa hivi ana album kama 5 plus hivi.
Kama 5 plus hivi, yeah.
Umeona bwana, na ni mafanikio makubwa katika industry ya muziki kwamba ujue kitu album bwana na vitu vingine ni vitu vikubwa sana katika industry yetu, kwamba msanii wa kwetu, yani msanii wa mbele, ili tukuone wewe ni msanii, tunaona kwamba cha kwanza status yako uwe na album nyingi nyingi basi.
Yeah. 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 Yeah, album fulani hivi, yeah.
Umeona bwana ya kwa miongoni mwa album ambayo ilisumbua sana in town bwana, ile album ambayo aliachia pale 2021.
2021, 2021.
Yeah, ndo album ambayo ilisumbua ile mbaya. Na hii album bwana ilifahamika kwa jina la 5 O'Clock.
5 o'clock.
Umeona bwana ya.
Yeah.
Hiyo 5 O'Clock hiyo ni ngoma ambayo alipiga na Wiz Khalifa. Ndio yeye, ni ngoma ambayo ilisumbua sana.
With Arthur.
Album yenyewe inafahamika kwa jina la Revolver.
Lover.
Umeona bwana, ndio wewe ambapo T-Pain bwana, jinsi gani ambavyo alisumbua sana hiyo 2011 na goma lake hilo. Sasa lakini pia miongoni mwa ngoma ambazo nyingine aliimba na wasanii wakubwa Marekani, Lil Wayne, I Can't Believe.
Yeah.
Yeah, ilikuwa kama ni 2008 hivi.
Kingoma hicho 2008.
2008 sasa.
Tuliokuwepogo tunajua, au sio?
Mnaelewa?
Yeah.
Sasa kitu ambacho kimemweka mshikaji wetu bwana ndani ya mchongo mzima wa peji za infotainment bwana, unaambiwa mshikaji sasa hivi mpaka sasa hivi ambapo unapozungumza ni mwana ambaye ameuza zile kataloji zake zote.
Yeah. Yeah. Katalogi zake zote za muziki.
Umeona bwana, yani ni mshikaji ambaye ameuza kataloji zake zote za uchapishaji.
Yeah.
Yani kwamba mikusanyiko ya nyimbo zake zote huyu mwana ameziuza, na pia master zote za muziki wake huyu mshikaji ameziuza.
Yeah. Zote ameziuza, yeah.
Umeona bwana, tunajua kwamba hivi vitu ni vitu vikubwa sana katika wasanii wetu. Yani hawa wasanii hizi masters na uchapishaji au mikusanyiko ya ngoma zao ni vitu ambavyo vinaingizia hela na vitu ambavyo wanaviprotect sana.
Yeah.
Sasa wanaambiwa bwana, huyu mshikaji kuuza hizi masters zake ambazo mshua na wasanua ni jinsi gani kwamba inaonyesha kwamba anahitaji kwamba ngoma zake ziendelee kuishi.
Yeah.
Kwa sababu wewe ambapo pia tuseme kwamba kampuni ambayo iliwauzia au walonunua au wanaofanya kazi pamoja bwana inafahamika kwa jina la Harbor View Equity.
Yeah. Above Equity.
Yeah, ni hiyo ndo kampuni ambayo wanafanya nayo kazi.
Yeah. Yeah.
Unapo sasa mshikaji bwana alifanya interview na media, umeona bwana, na miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumzia alisema kwamba anajivunia sana kufanya kazi na hii kampuni kwa sababu kwamba anajua maunyama yao, anajua kwamba wewe ambavyo wanatunza kazi za wasanii, lakini pia anaamini kwamba watafanya makubwa sana katika kazi zao ambazo wao wamekubaliana today, yani kwamba wewe ambavyo toka alipoanza kuingiza signature.
Yeah.
Na kitu ambacho kwa kumalizia, wewe ambavyo tukijazajaza huu mchongo mzima, unajua hii kampuni pia ni kampuni ambayo Wiz Khalifa pia anafanya nayo kazi.
Anafanya nao kazi, yes, exactly.
Yeah, toka 2023 hawa washikaji bwana walikuwa wanafanya nao kazi. Kwa kwamba 2023 Wiz Khalifa na hii kampuni ambayo nimekusanua walikuwa wanafanya kazi pamoja, lakini kwamba 2025 tunamwona T-Pain bwana ni mwana ambaye ameungana na Wiz Khalifa katika mchongo wao wa kufanya kazi pamoja na hii kampuni.
Yeah. Yeah.
Na miongoni mwa kazi ambazo Wiz Khalifa ameshawauzia hii kampuni bwana kama ngoma ya See You Again. See You Again bwana, Wiz Khalifa sio ya kwake tena sasa hivi. Yaani kwamba wanaimiliki wale washikaji, lakini pia ya Black and Yellow bwana ni ngoma ambayo pia ilikuwa inasumbua sana.
Wanaimiliki hawa washikaji. Harbour View. Yeah.
Yaani ni ngoma ambayo pia imeuzwa katika hii taasisi ambayo mimi naisema au kampuni ambayo inasema. Umenipata mzee wangu?
Mi nimekusoma mzee wangu, na hili inaweza ikawa pia ni moja kati ya funzo kwa wasanii wengine, especially wasanii wa kizazi kipya.
Yeah.
Unajua wasanii wengi sana wamekuwa wakiingia kwenye mikataba ya kumilikiwa kuanzia ya hizo katalogi zao za mziki, master zao za mziki, kiasi kwamba kama ikitokea msanii unaachana maybe na label au company kwenye kufanya kazi, unakuta anaondoka yeye kama alivyo.
Yeah. Yeah.
Unajua, yani unakuta management au records label labda ndio unakuta inamiliki katalogi zako, masters zako zote, kiasi kwamba sasa unakuwa ni kama yani kama wewe uko pale tu unasubiria waseme kiasi fulani kimeingia nini hivi, lakini mpaka still mshikaji ni kwamba T-Pain anaamua kuuza hivyo vitu, maana yake ni vitu ambavyo binafsi alikuwa anamiliki yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hapa pia inaweza kuwa ni funzo kwa wasanii kwamba mikataba tunaosaini bana, angalieni kama isiwabane sana kwenye kazi zenu, ili mwisho wa siku mje kufaidika na vitu ambavyo mnavifanya. Au sio?
Kabisa.
Yeah.
Huo ndo mchongo mzima wa infotainment. Sasa mshikaji wangu ambaye unanifuatilia sana kupitia IAA Media TZ bwana, Pale kwenye kijiji chetu cha YouTube, lakini pia Instagram always na kusanua mshikaji wangu.
Yeah.
IAA Media TZ ndo mchongo. Infotainment na wewe ambavyo kama tunaendelea na story, lakini pia ndo kama ndo mwisho wa mastori, yani kwamba yale mapeji ambayo yote nimekuandalia hapa mshua na mshikaji wangu Ben MC bwana, ndo vile kama tumekusogezea. Labda nikusanue tu kidogo kwamba peji namba 1 bwana, tulisimama na washindi zetu ambao tumewazungumzia, umenipata bwana. Tumeona kwamba Harmonize na Marioo we ambapo wanatuwakilisha poa sana katika masuala mazima ya kimziki. Furaha bwana imekuwa hot ile mbaya, lakini pia The Godson bwana ni album ambayo inakichafua ile mbaya. Nje ya kibongo bongo bwana, mshikaji wangu, tukasogea sogea mpaka pale ka South Africa kwa Aila, tumeona kwamba Taylor, tumeona kwamba maunyama ambayo ameyafanya nini, rekodi ambazo anazidi kuziingiza katika pale jiji la Spotify, yani jukwaa la Spotify, bilioni 1 sio kitoto. Lakini nje ya South Africa bwana, tukasogea mpaka pale Lagos, yani Nigeria.
Yeah.
Umeona bwana, tukamgusa mshikaji wetu Asake wewe ambavyo ametoka katika ile record label yake ya zamani, lakini pia kuungana na record label yake mpya. Unaambiwa sasa nje ya bara la yetu ni kichogo hili. Nasemaga kwamba nje ya bara la Afrika bwana, tukasogea mpaka pale USA, lakini tukamgusa mshikaji wetu T-Pain, mwana ambaye anafanya poa sana katika R&B, lakini pia masuala mazima ya kuchana, yani hip hop bwana, anakimbiza ile mbaya. Sasa huo ndo mkeka mzima wa infotainment for today. E bwana, weekend imefika, weekend imewasili mshikaji wangu, na wewe ambavyo nakwambia mshua kwamba kama unakunywa basi kunywa kistaarabu au vipi bwana. Mimi mshikaji wako mshua Alex Alex bwana, natamani kwamba niendelee kukuona tena pale Jumatatu na mastori ya town yote ambayo yataapia kuanzia weekend hii, yani kuanzia Ijumaa ya sasa hivi mpaka Jumapili. Tunakutana Jumatatu saa 9 kamili gado, tunazichambua ile mbaya. E bwana Ben MC, mimi nahisi kwamba ni time ya kusign out. Kama una chochote cha kuambia wanetu, wapange tu.
Abana, shout out tu kwa wanetu ambao tunakuaga nao kwenye kuanzia time hii hapa ambao waga tunadondoka mpaka ambao tunamaliza, au sio bana?
Right.
Yes, ni kwamba kama kawaida bana, kama unapenda burudani kama hizi sio za kukosa. Wewe ukiona tumejaa tu kwenye mazingira kama unamsanua na mwenzako kwamba bana wanetu ndo kwanza wameanza kukiwasha huko, kwa sababu kawaida yetu waga tunazima kote afu tunawasha tu hii hapa, au sio? Mimi naitwa Bain MC BMT Classic kama kawaida kupitia IG yangu ba utanikuta pale kama BainMC_TZ, lakini pia unaweza kunipata TikTok. Mimi naitwa Bain. Shout out, tutakutana.